Ambapo hapa tunaangazia, tunadondoa vichwa vya habari magazeti yaliyofikia studioni leo. Lakini washukuru sana wanaotufuatilia mtandao wetu ya Magic FM popote pale wanaposikiliza mikoani kutoka hapa Dar es Salaam, masafa yake 92.9. Tukianza na Jumapili leo, ikiwa ni Oktoba 16, nina habari leo ambapo kubwa Samia Suluhu aandika historia aina yake, asafiri kwa barabara kuelekea Dodoma, afanya mikutano, ahidi kero ya maji kuisha, ataka ma RC, ma DC kukomesha migogoro. Zaidi zimezungumzwa ndani katika ukurasa huu, na ipo sintofahamu yaibuka mtihani wa darasa la saba, huku habari nyingine za mtoto ataseka kwa miaka 4 Mahenge ni kati ya habari zilizojiri katika gazeti ya leo la Habari Leo. Mzalendo lenyewe, bei ya korosho yapaa, na hii ni kufuru, haijawahi kutokea kwa mkulima kupata fedha hizi. Ndio nukuu ipo hapo kurasa huu wa mbele Mzalendo. Na CCM omboleza kifo cha kada wake, zaidi ziko ndani. Na Samia anasema wafichueni wanaofuja fedha. Ni makamu wa rais huyo Samia Suluhu, ipo kurasa wa mbele hapa kizungumza hayo. Na Zanzibar Leo Jumapili ikisema serikali kuishitaki Filtex, ni serikali ya mbele Zanzibar hiyo ambayo itafanya hatua hiyo, ipo kurasa wa mbele. Na ZSTC wanasema tunachunguza ubora wa karafuu kutoka bara. Haya, wabunge Afrika Mashariki wajadili kuingamua kifedha jumuiya, ipo katika ukurasa wa mbele, huku daftari la kudumu kutumika kura ya maoni ni gazeti la Zanzibar Leo ukurasa wa mbele. Na gazeti Majira kurasa wa mbele, Samia afichua siri ajira mpya, asema tatizo la watumishi hewa litakuwa historia, serikali kuziba mianya ya rushwa. Na upinzani jifunzeni historia ya Nyerere, anasema hayo Lissu. Na Shaka anasema tunataka ahadi za vitendo si maneno. Na CCM yamlilia mzee Mgoda na Kinana tuma salamu. Mvua yaleta maafa huko Musoma, upepo mkali wazua mapaa nyumba 44, watu walala nje. Hili ni gazeti Majira Jumapili limekuja hivyo. Haya, uchumi wanyauka ni Jambo Leo lasema hivyo, kurasa wake ya mbele. Benki Kuu ya kiri hali mbaya karibu kila sekta muhimu, mzunguko wa fedha na utoaji mikopo sekta binafsi, huko hapa katika gazeti la Jambo Leo ambapo wananchi, habari nyingine, wananchi waua panya road Dar es Salaam. Habari hizo zikizungumza katika kurasa wa mbele gazeti la Jambo Leo ndani zikizungumza zaidi. Na Tanzania, profesa anasema JPM hatarini kukwama mbele ya safari, ataja magumu atakayomkabili, ampa shauri mzito. Zipo zikizungumza ndani gazeti la Mtanzania. Na vigezo vipi mikopo ya elimu ya juu hivi hapa. Hii ni habari nyingine kurasa huu wa mbele gazeti hili la Mtanzania. Na kuna habari mapya yaibuka, rais wa Malawi kutoweka, pia Mtanzania limezungumza hayo kurasa wake za ndani. Haya, Kemea Tanzania Daima, Lissu anasema JPM asiogope, wataka Mwinyi, jaji Warioba waache mafumbo, wamkosoe, ipo kurasa mbele. Familia ya Nyerere yatoboa siri ni ipo hapa kurasa huu wa mbele. Sauti ya Watu Tanzania Daima wamezungumza zaidi kurasa za ndani. Na kurasa Sunday News lenyewe likizungumzia wale wanaoshikilia ardhi kwa muda mrefu, kiama chao kimefika sasa. Mswada huo wa kodi kubwa kuhusiana na wale wanaokaa na ardhi bila kuiendeleza upo hapo kurasa mbele Sunday News. Habari nyingine ikizungumzia kuhusiana na wataalamu wa masuala ya wa barabara pia hapo ukurasa huu wa mbele umezungumzia kuhusiana na wataalamu wa kutoka nje. Na kigeuza nyuma bwana, Simba ya unguruma mbele ya Stendi katika msimamo wa ligi kuu Tanzania bara ni baada ya jana kuondoka na ushindi wa magoli mawili kwa bila dhidi ya Kagera Sugar. Ndio hapo imezungumzwa mengi kuhusiana hapa, na Samatta amewekwa katika kushindanisha katika tuzo za CAF bwana, mchezaji bora wa mwaka ipo hapa katika kurasa huu wa michezo Sunday News. Tanzania yenyewe ikizungumza Simba moto VPL, Mzamiru Kichuya wafyonza miwa ya Kagera, makocha Azam Yanga majaribuni. Tanzania Daima ni Kichuya tena kurasa huu wa michezo Tanzania, Mtanzania imezungumza hayo. Haya, Jambo Leo lenyewe likisema wanakodoa kodo, Simba ikifunga Kagera Sugar na Azam FC Yanga ni pata shika leo. Hiyo ni kurasa Jambo Leo michezo, ambapo Majira yenyewe likisema Simba Sports Club kama kawa kama dawa, Muzamiri Kichuya wainyosha Kagera, Yanga Azam FC mechi ya kisasi leo, na Chelsea ya wakomoa Leicester City baada ya kuitandika 3.
Bila Majira na Zanzibar Leo likisema ni Simba mwendo kasi, Samatta, Aubameyang, Malays wawania tuzo Afrika katika habari za michezo Zanzibar Leo. Na Mzalendo linasema Simba mwendo mdundo, yalaza Kagera Sugar kichuya noma, ubaili wa Arsenal wamkimbiza Ronaldo, Samatta kuwania tuzo mwanasoka bora Afrika. Ni michezo Mzalendo. Na Habari Leo kurasa mbele, Simba inakula vichwa tu, Samatta kuwania tuzo CAF. Kati ya habari zilizojiri kurasa huu wa michezo, gazeti la Habari Leo Jumapili ya leo limekuja hivyo. Nikiambia magazeti pendwa ya michezo, Spoti Leo, Simba inatisha, Kichuya huyo Kichuya, haya Chilwa kila mechi bao, Chelsea Arsenal safi kurasa wa mbele. Kigeuza nyuma, Chelsea Arsenal safi imezungumza hayo, Samatta wania tuzo Afrika, na utani Liverpool Man United usipime. Spoti Leo ndio imezungumza hayo kurasa mbele na nyuma. Dimba haikamatiki, Simba yang'ang'ania usukani wa ligi kuu, Kichuya Mozambique waikamua Kagera, na Samatta taja tuzo ya mwanasoka bora Afrika. Yanga yaongeza striker Mgana kiungo toka Mali. Haya, ipo mbele kurasa wa nyuma huku wanajipanga tu, wanajipangia tu, wanajipigia tu. Hawa si wengine Arsenal ibamiza Swansea 3-2, Chelsea nao wampa Leicester 3-0, wanajipigia tu. Kole anasema Liverpool si wa mchezo mchezo hivi, ni ukurasa huu wa mbele. Balotelli anawanyoosha tu Ufaransa, ni katika ukurasa wa Dimba wa nyuma. Jumapili imekuja hivyo, ambapo mbele pia yazungumza mengi tu. Hilo ni gazeti la Dimba, wanatupa fursa sisi ya kuhitimisha asubuhi njema Jumapili ya leo. Asante nilikuwa nao pamoja na niwashukuru tu ambaye wameweza kufanikisha asubuhi njema hii, kina